Lazim Mungu amba mtihani muumini, sio muumini abati mtihani, lakini muumini Mungu anamba mtihani. Hii ni sunna ya maisha na hii dasturi ya Muislamu muumini. Sasa kama wewe unafikiri akili yako una mtihani kubwa, yuko watu wamekutangulia wewe ambaye bora kuliko wewe mbele ya Allah. Mungu anasema ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Mungu anasema eti muumini anaamini yeye anadai imani ukweli, alafu asibate msukosuko, asibate mtihani. Hakika washabata mtihani watu amemtangulia yeye, wema umetangulia sisi, umepata mtihani bora kuliko sisi. Na Mungu anataka, anajua na anajua, anataka amthibitishie watu, lakini yeye anajua. Anataka Mungu athibitishie mbele ya watu nani muumini ukweli, nani muumini feki. Maanake huyu anadai muumini feki, anaanza kulalamika, mimi nini hivi hivi, kulalamika, anaenda kwa ushirikina, anagonga haba, anagonga haba. Lakini muumini wa hakika hawezi kufanya hivi, anajua hii ni mtihani na anapata thawabu. Kama mfano wewe unaamini una ugonjwa, amekutangulia Nabii Ayub alayhi wa ala nabiyina salam, kabata ugonjwa miaka mingi mpaka funza ameingia mwili wake. Kama wewe unaamini mtoto wako Mungu amekujalia mtihani mtoto, muombea Mungu usimlani. Ishakutangulia Nabii Nuh alayhi salam, mtoto wake katika Qur'ani ametaja ameenda pamoja na wakafiri, wakati yeye nabii anaweza kwamba Mungu rudisha mtoto wangu, atarudisha, aingie na pamoja na Waislamu na babake. Lakini hii mtihani wa Allah kwa Nuh. Kama wewe unaamini mke wako anakusumbua mtihani kwako, ujue Nuh na Lut alayhi salam Mungu amba mtihani kwa wake zao. Na wewe dada, mama, kama unaona unapata mtihani kwa mume wako, wewe sio bora kwa mke wa Firaun. Alikuwa mcha Mungu, Mungu amemsaliti Firaun ambaye alikuwa kafiri. Kama wewe unaamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa baba ambaye ni mtihani, mwingine wapo mzee hasali ya kunywa pombe, wewe sio bora kuliko Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Mungu kaamba mtihani kwa babake, alikuwa kafiri. Tafuta kila nabii, kila ugonjwa unayo mtihani, nabii yote amekutangulia. Yusuf alayhi salam, Mungu amba mtihani kwa ndugu zake. Kama naona Mungu amekujalia ndugu yako adui kwako, dhidi yako, na huelewi tatizo nini anakuchukia ndugu zako, baba mmoja au baba mmoja, baba mmoja, mama moja, mwingine baba mmoja, mwingine ndugu kabisa, mtoto shangazi au anti, ujue Mungu anakupa mtihani, uvumilie. Wewe sio bora kuliko Yusuf alayhi salam. Yusuf ndugu zake umemtupa mbali, ambaye Yusuf nabii, babake Yaqub nabii, Yaqub babake Ishaq nabii, Ishaq babake na Ibrahim nabii. Yani huyu Yusuf babu zake wote manabii, ana silsila inaitwa silsila dhahabia. Pamoja na hivi ndugu zake kwa chuki umemfanya nini? Hawajafanya kitu chochote, ni chuki, ni husda tu, lakini kavumilia. Mwisho umekuja nini? Kabla ya hapa mwisho Yusuf wameuza katika soko ya mtumwa, sehemu ya kuuza mtumwa, sio sawa? Mtumwa umeuzwa kama mtumwa, soko ya kuuza binadamu, Yusuf. Lakini mwisho amekuja nini? Alikuwa yeye waziri, wamekuja chini yake mwisho kamlibia kisasa? Hapana. Qalu umesema baada qala ana Yusuf hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yasbir wa yattaqi fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhati'in.
Tumekukosea sisi, wewe Yusuf tuombee Mungu tusamehe. Kamlipia kisasi, kamweka jela. Qala la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kamsamehe. Sasa mfupi mukhtasar khutba yangu, kama wewe muumini kweli utapata mtihani mbali mbali. Kama umekosa mali umefilisika, Sayyidina Ayub amefilisika, kakosa kila kitu mali yake. Sasa wewe vumilia, unajua Mungu akupa mtihani, fanya subra, unajua Mungu anakutest. Namalizia Imam Shafi'i ameulizwa mtu, je, bora abate kiongozi au abate mtihani? Imam Shafi'i anasema hawezekani muumini kabata kiongozi fulani mpaka kwanza abite mtihani. Ni kweli. Mungu anasema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu faata wa ibtala al-Baqara wa ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Mungu kaamba Sayyidina Ibrahim mtihani kafaulu, kaleta mia mia tena a daba ngapi a faatammahunna. Kapata mtihani hajapata mtihani? Awambie chinja mtoto wako kwa mkono wako, mtihani kubwa kuliko hii. Baada ya hapa kufaulu, inni ja'iluka linnasi imaman. Fa Ibrahim lam yanal al-imama illa ba'dama ibtala'u Allah bil-imtihan. Uende kusema ndugu zanguni, mimi sijapata mtoto, nimekutangulia Ibrahim na Nabii nani tena Zakaria alayhi salam, sio alikuwa hawana watoto? Kaomba Mungu, Mungu kaamba, umbe Mungu atakupa. Wa mimi nimerogwa, Mtume Muhammad sallallahu bora kuliko wewe umerogwa. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote amekukuta imekuja kutoka Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana wa maulana wa ala Allah falyatawakkal mu'minun. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruna tafarruqan ma'idan ma'suma. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi alamin, wa jazakumullahu khairan.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.